Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani ni kwamba tuko ukingoni kumaliza ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021 na huku tukijiandaa na msimu mpya wa 2021 2022. Stories zimekuwa ni nyingi sana na timu mbalimbali zinazidi kujipanga kwa ajili ya msimu ujao na zikiangalia mapungufu ambayo yameonekana katika msimu huu na zikijirekebisha, na msimu ujao nadhani timu nyingi zitakuwa na ushindani, tukiangalia udhamini mkubwa ambao wameuongeza au nguvu kubwa ambayo imeongezwa na Azam kupitia kununua haki zote za matangazo. Nadhani msimu ujao utanoga sana, ni kwa sababu ya pesa kubwa ambazo zimewekezwa na Azam, lakini pia tukiangalia timu nyingi zitaweza kushiriki kimataifa, yani Tanzania wana fursa ya kupeleka timu 4 kimataifa, 2 shirikisho na 2 klabu bingwa. So kupitia ripoti za makocha nadhani usajili utakuwa ni mkubwa, lakini kitu ambacho kimekuja kushtua zaidi ni kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wameanza kumposti mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ameonekana kufanya vizuri zaidi katika msimu huu ni Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao wamesaidia Simba katika ligi za ndani, lakini pia niseme hata klabu bingwa, huku pia na katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Sasa mashabiki wa Yanga wamekuwa wakimposti kuanzia juzi na jana, lakini pia na leo, yani wanamposti sana mchezaji huyu na wakimwagia sifa kede kede na wengine wakimkaribisha ndani ya Yanga, kitu ambacho kinapelekea kwa tafsiri ya haraka kwamba Luis Jose Miquissone msimu ujao anajiunga na Yanga, yani mara baada ya msimu anakwenda kujiunga na Yanga. Lakini kuna baadhi ya mashabiki na wadau wa michezo wamepinga swala hilo kwamba swala hilo mashabiki wa Yanga wanacheza na akili ya watu wa Simba ili kuwatoa katika mind game, yani kuwatoa katika mstari, kwa sababu ya mchezo ambao unaenda kuchezwa ni dabi ya Kariakoo ambayo inachezwa tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2021. Nitaomba nianze na maoni ya mdau huyu akizungumzia swala hilo, lakini pia nielekee katika posti za mashabiki kindakindaki na wanachama wa Yanga wakitaka kuitoa Simba kwenye reli, huku wakimposti Luis Jose Miquissone miongoni mwa wachezaji tegemeo ndani ya kikosi cha Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa Simba. Huyu anasema hivi, kuna kiki na mind game hii sijui tuiteje. Naona Luis La Pulga Miquissone anapostiwa sana jana na leo, ina maana tajiri Mo alivyosema Luis ana mkataba wa miaka 3, mmesahau. Alafu kwa akili ya kawaida hivi Luis Jose Miquissone anaweza kwenda kucheza Yanga kwa sasa? Uwezo alionao hata Al Ahly, Mamelodi, lakini pia na Kaizer Chiefs na matimu makubwa huko Ulaya Luis anacheza. Sio rahisi Luis akasinya Yanga. Thamani ya Luis Jose Miquissone imepanda sana baada ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni kwamba haitawezekana hata haitoweza kutokea Luis kwenda Yanga, niamini mimi. Hizi ni propaganda za kuwatoa Simba mchezoni kuelekea Jumamosi. Tukisikia Luis Jose Miquissone La Pulga anaenda kucheza barani Ulaya, tutashtuka. Hakuna timu yoyote Afrika Mashariki na Kati yoyote yenye uwezo kwa sasa ya kuweza kumsajili Luis La Pulga Miquissone. Huyo ni mdau, lakini anaonekana yuko upande wa Simba kwamba Luis Jose Miquissone kwa sasa hawezi kujiunga na Yanga, bali ni Yanga wanaposti Luis Jose Miquissone kwa ajili ya kuwatoa Simba mchezoni. Lakini nikapitia posti za wadau, lakini asilimia kubwa mashabiki wa Yanga. Huyu anaitwa Jimmy Kindoki, naye alikuwa katika kuania kuwa mjumbe wa TFF, nadhani tunakumbuka. Lakini pia huyu ni miongoni mwa mashabiki na wanachama wa Yanga, yeye akaposti picha ya Luis Jose Miquissone kama inavyoonekana, na chini akaandika kwamba welcome na anaweka emoji za kumkaribisha. Lakini pia kuishia hapo, akaposti picha nyingine ya Luis Jose Miquissone akiwa na uzi ule wa Visit Tanzania, uzi wa klabu bingwa ambao waliutumia Simba kwa msimu huu, na chini akaandika hivi, picha la kutisha, remember the name at Luis Jose Miquissone. Lakini pia huyu mwingine ni Frank Yanga, naye ni shabiki kindakindaki na mwanachama wa Yanga, akaiposti picha hiyo ya Luis Jose Miquissone na chini akaweka ujumbe kwa kusema hivi, upo mikono salama kijana, you are most welcome. Akaweka emoji ya football, emoji ya kumpungia mikono na akatag mitumba watoto restore. Yani hizo ndo comment na posti za wadau wa michezo wakielezea swala la Luis Jose Miquissone kujiunga na upande wa Yanga. Lakini pia kupitia posti hiyo ya Frank Yanga hapa nimekutana na comment mbili na pita nazo kumalizia posti ya leo. Huyu anamuita Baby Udako anasema hivi, mmeanza kuwapa kiki tena wachezaji wa Utelembwe. Huyu mwingine anamuita Oscar Oscar 26 anasema hivi, mnajitekenya wenyewe alafu mnacheka. Hizo ni baadhi ya comment na posti wakielezea swala la Luis Jose Miquissone kujiunga na upande wa Yanga. Je, wewe kwa upande wako unaona kwamba Luis Jose Miquissone anaweza kwenda Yanga au anafaa kwenda Yanga? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment, in comment section. See you next. Bye bye.